Safari ya usiku wa kipepo. Hadithi hii ni ya kutisha na ya kusisimua. Unaiona hiyo button ya kengele? Ibonyeze, kisha like, share na comment. Bila kupoteza muda, tukaianze safari hii yenye misukosuko mingi. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi, na hii ni TAMUUSTORY. Mwanzo wa safari. Ilikuwa ni saa 2 kamili usiku. Vijana wanne wa kijiji cha Kasenga walikusanyika kwa baraza la kijiji. Walikuwa marafiki wakubwa tangu utotoni: Salimu, Juma, Rehema pamoja na Asha. Siku hiyo walikuwa wametoka kwenye sherehe ya harusi ya jirani. Vinywaji vilikuwa vingi, muziki ulichezwa na furaha ilitanda. Lakini walipoamua kurudi nyumbani, njia waliopaswa kupita ilikuwa ni barabara ya msituni iliyojulikana kwa jina la njia ya wafu. Wazee wa kijiji daima walionya, msiwahi kupita huko usiku, kuna mizimu na pepo wa zamani wanaolinda siri zao. Lakini vijana walicheka. Hadithi za kitoto hizo, akasema Juma huku akijigamba. Rehema akawa na wasiwasi, lakini marafiki zake wakamshawishi wasafiri pamoja. Njia iliyosahaulika. Walipoianza safari, upepo mkali ukapita ghafla, miti mirefu.